Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Simba dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja wa KMC. Mchezo ni mgumu kwa maana ya timu zote mbili hazijaweza kupata bao lolote mpaka hivi sasa, na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, Simba wanapambana kuhakikisha kwamba warejee kwenye mchezo ili kurejesha ile heshima na nguvu ambayo wanaifanya wakiwa katika uwanja huu wa KMC wanapochukua alama tatu kwa wengine, lakini leo hii ni zamu ya JKT Tanzania ambao mpaka sasa wenyewe wamegoma kabisa kutoa alama tatu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya timu zote mbili bado hazijaweza kufungana. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba mchezaji Elie Mpanzu yuko ndani ya dimba na anakiwasha kweli kweli, na hakika Simba kwa namna ambavyo mchezaji huyu Elie Mpanzu anavyocheza, unaweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kufanya lolote dakika yoyote akiwa ndani ya uwanja akipata nafasi. Hivyo wanasimba wengi bila shaka wana matumaini makubwa kwa mchezaji Elie Mpanzu ambaye usajili wake ulitikisa sana, kwa maana alisajiliwa ndani ya klabu ya Simba na alikaa nje ya kuto kucheza mpaka akisubiri utambulisho rasmi ama usajili rasmi wa kuruhusu mamlaka za ligi kuu ya Tanzania bara iweze kumwingiza kwenye mfumo ili aweze kucheza, na zoezi hilo limeweza kutamatika mara baada ya dirisha dogo kufunguliwa mwezi huu Disemba. Na uwezo wake Elie Mpanzu sio wa kutilia shaka, kwa maana ni mchezaji mwenye uwezo wa kukupa chochote ambacho unakitaka ndani ya uwanja. Lakini katika mchezo huu wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League kati ya Simba dhidi ya JKT, matokeo bado ni magumu kwa maana ya timu zote mbili hazijaweza kufungana mpaka hivi sasa, sio upande wa JKT lakini sio upande wa Simba, japo Simba wamepata fursa ya kupeleka mashambulizi kwa kasi kweli kweli kwa upande wa JKT Tanzania, lakini bado timu zote mbili zina nafasi ya kufanya lolote katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League, na timu yoyote ambayo itapata nafasi basi inaweza ikaiadhibu timu nyingine na kuchukua alama tatu katika mchezo huu. Lakini kubwa ni kwamba Simba ndo imepata nafasi zaidi ya kulitembelea lango la upinzani kwa maana ya lango la JKT Tanzania kuliko JKT Tanzania kutembelea lango la Pinipini Kamara, golikipa huyu wa Simba ambaye amekwisha anza kwenye mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League. Basi mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi unaweza kubonyeza neno subscribe na kujiunga nasi moja kwa moja, lakini vile vile dondosha hapo maoni yako, tuambie nani leo anaibuka na alama tatu kati ya Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, mchezo unaopigwa katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni KMC.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa hiyo.
Na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?